Habari za saizi mpenzi mtazamaji wa MPTV, endelea kuwa nami Sister G ambaye anaendelea kuletea kipindi bora kutoka MPTV. Wanakuambia siku zote mabadiliko ni lazima, maana hatutaki mazoea. Kipindi chenyewe kimeletewa kwako mtazamaji ni habari ya Moz Public TV. Kwa hiyo endelea kuwa nami kama makini zaidi, maana utaendelea kufahamu wasanii wengi kupitia kipindi hichi. Na leo tutakuwa na mwigizaji pamoja na mtangazaji kutoka MPTV ambaye ameenda kupiga story na Mo Musa kuhusu kipindi chake kipya.
Mara ya kwanza ulikuwa na kipindi cha Soka Kitaa, right now umekuja na kipindi kinachoitwa Spotify. Hivi kuna tofauti gani wa mwanzo na sasa hivi, au vipindi hivi vinatofautianaje hasa?
Nadhani ni kipindi kile kile cha sport ambacho kilikuwa kinaelezea masuala yote ya kisoka. Nimekuja na Spotify kwa sababu kuna kitu kipi ambacho tumehitaji kukiongeza hapa, ambako tutakuwa tunakutana na wachezaji mbalimbali, makocha pamoja na mashabiki katika eneo hili, na tutakuwa tukiwahoji historia yao ya soka ilikuwaje, tukiwa walivyoanza maisha bado wadogo, walivyokuwa, timu gani walizoweza kupitia mpaka sasa hivi wako katika timu gani na wana malengo gani. Kwa hiyo awali tulikuwa tukifanya meza ya mduara kupitia Soka Kitaa, tulikuwa tukiita tu mashabiki na wachambuzi kwa kujadili masuala ya kuhusiana na soka, lakini itakuwa na tofauti kidogo tu kwa sababu hii hapa tutakuwa tumejaza faili ya mchezaji, manake tutakuwa tunamjua mchezaji ni nani, alianza kuchezea wapi na ndoto yake ni ipi na malengo yake ni yapi zaidi ya. Ndio tofauti wa hichi kipindi, kwa sababu nilipokuwa nafanya Soka Kitaa sikuwezaga kufanya interview na mchezaji yoyote, but nilikuwa tuna wachambuzi, tulikuwa tukichambua ma group stage katika soka na tulikuwa tukijadili mambo mbalimbali kutokana na masuala ya mpira. Lakini kwa sasa hivi tutakuwa tukielezea story ya wachezaji mbalimbali na maisha yao kwa ujumla, familia, kazi na vinginevyo.
So unamaanisha nani kipindi hicho cha mwanzo kimekufa, tutabaki na Sport Profile, either utakuwa ukipiga vyote kwa pamoja?
Soka Kitaa itakuwa inaingia kwa sababu kuna kipindi tutaalika mashabiki, tutaongea nao, na kuna kipindi kingine tutakuwa tunawaleta wale ambao ni wachambuzi wetu, kwa mfano kuchambua zile group stage na vinginevyo, lakini hususan tutakuwa tukiwaita wachezaji na kuelezea historia ya timu kubwa. Kwa mfano kuna stori za Diwani Umoja, Alliance, Jeshi Bilombe na vingine, na timu kubwa, vilabu vyote. Hatutazungumzia tu vya hapa hapa tulipo, bali hata vingine vya dunia nzima tutakuwa tunazungumzia, kwa sababu hichi ni kipindi ambacho kinaelezea ni soka dunia nzima. Kwa hiyo tutarajie masuala ya kombe la dunia na vinginevyo vyote tutakuwa tukivijadili hapa, muono wetu na sisi ni upi kutokana na masuala ya soka au ya spoti duniani.
Kwa hapa watazamaji watarajie mambo makubwa. Tutaendelea na Soka Kitaa na Sport Profile pia tutaendelea kuvipiga hapa ambapo hatutotamani hapa hapa MPTV tunakuwa.
Na sisi MPTV pia wanaweza wakapata kwamba Ronaldo kafanya nini, Messi kafanya nini. Moz Public TV nadhani itakuwa inarusha vipindi hivi.
Pia mwigizaji huyo aliweza kuzungumzia kuhusu tamthilia ya Mbula.
Kumekuwa na tetesi yenye kubeba malalamiko kuhusu hii season ya Mbula ambayo mpaka sasa hivi imeishia kwenye episode ya 12. Je, watazamaji walitamani kujua season hii bado itaendelea kutoa episode zingine au ndo imekwama? Na utueleze ni kwa nini imeishia hapa na kwa nini imesimama mpaka muda huu.
Nadhani kwamba Mbula ipo na Mbula inaendelea, na nadhani mwanzoni nilisema kwamba Mbula itakuwa inaonyeshwa kila baada ya wiki, maanake kwa mwezi itakuwa inaonyesha vipande vinne. Lakini kumekuwa na tatizo ambalo liliweza kujitokeza ambalo lilikuwa juu ya uwezo wetu, ndio tukawa tumeshuti Mbula msimu wa kwanza na wa pili. Lakini kifupi kwamba Mbula imebaki ni episode moja ambayo ndio final ya Mbula itakayoelezea maudhui yote ya Mbula na kitu gani kilichoendelea. Ninaamini kwamba ipo na itatoka, lakini kuna masuala bado tunaweka sawa baina ya wasanii na management pamoja na vingine, ili kuhakikisha kwamba tunafanya kazi bora na si bora kazi. Pia mashabiki ambao wanaendelea kufuatilia Week in Movie ya Moz Public TV, ambayo kuna series ambazo zingine zitakuja na kuna short film pia zitakuja hata kabla ya na final ya Mbula haijatoka. Kwa hiyo nilikuwa naomba wazipokee, waamini kwamba Mbula final itakuja. Pia hizi short film ambazo zitakuwa zinashutiwa na kupostiwa, pia wenyewe waendelee kuzisupport, waamini kuwa tupo kwa niaba ya kutengeneza vitu vizuri na kuna vitu vizuri zaidi vitakuja. Na ninaamini kuwa Moz Public TV haipo kwa sababu tu wakose raha, ila ipo kwa sababu ya kuleta burudani, habari na vitu vingine.
Naamini hivyo. Wapokee, kuna short film ambayo itakayokuja hapa soon. Waipokee kabla ya final ya Mbula, na final ya Mbula bado tunarekebisha mambo kuweka sawa, naamini wataiona na wataenjoy zaidi.
Ya, labda niulize kuhusu final kabla ya kwenda kwenye single na short filamu ambazo unasema tutaweza kuzipokea. Ni kwamba unamaanisha imebaki episode moja kufanyia final au kuna season 3 na kuja Mbula ambayo ndio imebeba final ya season hii ya Mbula?
Ni msimu wa tatu. Unaposema final ni msimu wa tatu. Na msimu wa tatu tutakuwa na episode moja ambayo ni final. Nadhani msimu wa kwanza tulikuwa na episode 6, msimu wa pili pia tulikuwa na episode 6 ambazo zika contain kwamba tulikuwa tuna 12 episode. Msimu wa tatu tutakuja na episode moja ambayo ndio final, itajumlisha mawazo yote ambayo ni conclusion. Nadhani kwamba watu wote wataiona na wataelewa Mbula. Kwa watu, kuna mtu mwingine anaweza kaanza kuiona Mbula kuanzia episode ya kwanza mpaka ya 13 ambayo ndio final.
Ikumbuka kuwa mwigizaji huyo wiki kadhaa, mwigizaji huyo aliposti picha ya mke wake yenye caption nzito. Watu wakacomment kwamba yani mambo mengi sijui nini, wameachana, yani mambo mengi tu.
Katika mtandao wako wa kijamii kwenye akaunti yako ya Sikutu Juma umeweza kuposti picha mke wako afu imebeba caption ambao kiukweli imebeba yani tuseme imechukua comment nyingi sana, na watu wakahusianisha kusema kuwa kulingana jinsi ulivyoweza kuposti labda kuna sintofahamu, yani ndoa kuelekea kwenye ukingo, mwisho wa reli Kigoma. So unaona wadau pale waliweza kucomment mambo mengi wakusema yamekwisha, nani, sikuona ukijitokeza. Hebu tuambie kweli ilikuwaje mpaka ikawa vile?
Mimi nadhani kwamba ni kwamba mimi niliweza kuposti tu, ni mke wangu na niliweza kumposti. So nikaandika caption, sema kuna watu tu walinukuu vibaya. Kuna watu wengine labda waliweza kunipigia simu, huyu vipi umeachana na mke wako nini? Imekuwaje? Tatizo lilikuwa nini? Nikasema hapana, mimi na watoto tuko vizuri. Na yupo nyumbani na nipikia chakula na kula nini fresh, na hatujai kuwa na ugomvi na mke wangu. Tumedumu katika ndoa miaka 5, hatuna ugomvi wowote ule na hatujui na tetesi yote ya ugomvi. Kwa hiyo mimi niliandika tu maneno. Sema unajua mtu ukishakuwa maarufu ukiandika jambo watu wanakuwa na tension nalo, wanajua huyu mtu labda kafanya hivi na vile. Lakini mama watoto yuko nyumbani na mimi sina tatizo naye yoyote lile.
Kubwa kuliko kwenye habari ya Moze ni kutoka Midoshi Team ambao wameweza kumsaini msanii wa kwanza wa kike ambaye anajulikana kwa jina la Naria. Ikumbuka kuwa Midoshi Team ilikuwa ikiundwa na wasanii wanne wa kiume, ilikuwa ikiongozwa na Dick, now Sister Maria naye amejiongeza kwenye ile kundi ambalo lilikuwa la wasanii wanne wa kiume baada ya Roc Nation kujiondoa. Kwa hiyo Naira amekuwa ni msanii wa nne. Next time tutakuletea habari mpya kuhusiana na msanii wako Naria kutoka Midoshi Team. Pia kutoka kwenye ukurasa wa Facebook wa msanii Jack Doz ambaye aliweza kuposti picha ya Naria ikiwa na caption nzito. Pia wasanii wengine kutoka Midoshi Team waliweza kumuish. Asante. Ulikuwa nami Sister G ambaye anaendelea kuletea vitu konki kwenye TV yako pendwa MPTV. Nyuma ya kamera ulikuwa na Elva. Endelea kufuatilia na kutusapoti kwa like na kucomment na kushare ili kuendelea kupata taarifa zetu zaidi. Asante.